Yetu moja kwa moja inaanzia hapa na mshikaji huyu anaitwa Teresi. Kazi yake kubwa ni driver Bolt hapa mjini. Siku zote bwana huyu anakutana na wateja wa kila aina, wakorofi, wapole, wenye furaha. Yote haya bwana Teresi alishayazoea. Upande wa pili movie yetu inageuka, kuna udada anaitwa Zue. Ndipo Zue alipokuwa anakagua simu ya mume wake alikuta anachitiwa. Ghafla mshikaji akawa ametokea. Si ndipo Zue akawa amemwonyesha kwa ushahidi message zote alizozisoma. Ndipo binti akafunguka pale pale kwamba usiku wa leo unaenda kuonana na mwanamke mwingine. Si ndipo bidada akamwambia siwezi kuendelea na mahusiano haya kwa mwanaume ambaye ananichiti mimi. Lakini Alex alipokuwa anamzuia mke wake asiondoke, ndipo ghafla Bolt aliyokuwa amerequest ikawa imeshafika. Ndipo mshikaji hakuamini kabisa, anamwona demu wake anapanda kwenye gari kisha na kuondoka, lakini kumbe gari alikuwa imepanda ni Bolt ya mshikaji Telesi bwana. Ndipo Telesi anajaribu kumwongelesha, lakini demu huyu aliamua kukaza kweli kweli. Ndipo Telesi alimpeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Baada ya kufika, bidada akawa ameshuka. Ndipo Telesi alishuka ndani ya gari na kumwambia umesahau faili zako. Si ndipo bidada akageuka akazikwapua kwa hasira kisha akamwambia asante. Lakini Telesi alimwangalia kisha alishindwa kumuelewa, akajisemea huyu dada mbona kama ana kisilani hivi. Si ndipo Telesi hakujali sana, akapanda kwenye gari yake na kuondoka. Telesi hakufika mbali, akawa amepata mteja mwingine. Mteja huyu ana beti kinoma noma. Mshikaji anasuka mikeka akiwa ndani ya Bolt. Wakati huo akiwa anaendelea kuangalia mikeka yake, ndipo aliona mafaili ya yule bidada. Mara tu mshikaji akamwambia Telesi, ili faili la kwako. Telesi alipolitazama alibaki kujilalamikia tu, kuna wadada wengine wana visilani kama nini, unashindwa hata namna ya kuwasaidia. Ndipo Telesi aliwaza sana, kisha akaona kwa kuwa muda umeshaenda na huko alikotoka ni mbali, aliamua kuyatunza mafaili yale kwenye gari yake. Lakini upande wa pili tunarudi nyumbani kwa Zui. Usiku mzima ameufanya kwake ni kulia tu, mapenzi yanauma kinoma noma. Lakini mwisho wa siku usingizi ulimchukua. Baada ya asubuhi kupambazuka, Zui alionekana kulala sana. Mara simu ilimshtua usingizini. Kupokea anapokea simu ya bosi wake. Ina maana kwamba Zui alikuwa ameshachelewa kazini kwake. Baada ya siku nzima Zui akawa amerudi nyumbani kwake. Cha ajabu zaidi, Zui alionekana kutokuwa sawa. Alikuwa anema juujuu na mawazo mengi kichwani, yani kiujumla amechanganyikiwa yani. Si ndipo Zui akachukua simu akampigia rafiki yake aitwaye Nancy. Ndipo Zui akamwambia rafiki yake, nimefukuzwa kazi, maana kuna dokumenti fulani hivi nimezipoteza, na hizo dokumenti ni muhimu sana pale ofisini, na hapa sijui nimezidondoshea wapi. Ndipo Nancy akampatia pole besti yake, lakini akamwambia lini rafiki yangu utakuja kunisalimia? Na akamwambia nitakuja muda si mrefu. Mara simu ikakatwa. Ndipo Zue akasikia mlango unagongwa. Baada ya Zue kwenda kufungua mlango, anakuta ni bwana mkubwa Telesi. Telesi akamwambia hizi ni dokumenti zako, uliziacha jana ndani ya gari yangu, nikaona kabla sijaendelea na kazi nikupitishie. Kwa hasira aliyokuwa nayo Zue, si ndipo akamnyang'anya dokumenti, kisha akamwambia bwana mkubwa Telesi, we ni mpuuzi nini? Kwa nini jana kuniletea hizi dokumenti? Umefanya mpaka nimepoteza kazi yangu. Mimi sikuelewa kama zina umuhimu kiasi hicho, ila naomba unisamehe. Kwa hasira aliyokuwa nayo Zue aliingia ndani moja kwa moja, kisha alibamiza mlango kwa nguvu na kumfanya mshikaji kushtuka sana. Ndipo Telesi akamwambia Zue, naomba umpigie bosi wako simu umwombe samahani. Telesi alibaki kinyonge sana, akajisi kama yeye ndo mwenye makosa aliyesababisha mpaka huyu dada kuachishwa kazi. Hapa ni siku nyingine baada ya siku moja kupita, ndipo tunamwona Telesi akiwa anagonga mlango wa Zue, lakini dhamira kubwa ya Telesi ni kwenda kumwomba msamaha bidada huyu. Baada ya bidada kufungua mlango, alimkuta ni Telesi, kisha akamwambia, ni wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Bado umekaa na dokumenti zangu kuanzia juzi, umefanya mpaka wamenifukuza kazi. Nini umesahau kwangu? Kitu gani unachokihitaji kwangu wewe? Ndipo bwana Telesi ikabidi awe mpole kijana wa watu, akamwambia nisamehe, haikuwa dhamira yangu, ndio maana nimekuja asubuhi hii kukuomba msamaha. Kutokana na jeuri na kiburi alichokuwa nacho bidada, alimfukuza Telesi na kumwambia aondoke nyumbani kwake. Bila kupoteza muda, Telesi alichukua gari yake kisha na kuondoka. Lakini wakati huo Telesi akiwa anaondoka, anapishana na gari ya mchumba wake na Zue akiwa anakuja kumwomba msamaha Zue. Baada ya mlango kugongwa, ndipo bidada huyu alifungua mlango huku akiwa anafoka kinoma noma. Bila ya kupoteza muda, ndipo bwana mkubwa akaamua kushusha mistari ya kumwomba msamaha Zue. Najua umekwazika sana, naomba unisamee mpenzi. Ndipo Zue alimtazama kwa hasira sana Alex, kisha akamuuliza, kuna kitu chochote umekisahau katika maisha yangu? Ndipo Alex alimtazama Zue kisha akamwambia, naomba unisikilize mpenzi, ulichokikuta kwenye simu yangu hakina ukweli wowote. Ndipo bidada akamtazama kwa makini sana kisha akamwambia, unaniona mimi kama mpumbavu? Unahisi mimi kama ni malaya wenzako awe? Ina maana mimi macho yangu hayaoni, hata kusoma sijui? Hivyo basi naomba ukae mbali na maisha yangu, naomba utoke nje ya nyumba yangu. Ndipo Alex akamwambia, kutoka nje ya nyumba yako nitatoka, Ila naomba unisikilize basi nielewe. Bidada Zue akaongezea tena, sio nje tu ya nyumba yangu, naomba ukae nje na maisha yangu, sikuhitaji tena. Kama kawaida yake aliingia ndani na kubamiza mlango kwa nguvu. Kama kawaida yetu, picha yetu inageuka. Leo ni siku nyingine tena, tunamwona Nancy akiwa anamtembelea rafiki yake Zue. Ndipo hawa marafiki wawili walionekana kuwa wenye furaha sana. Zue ni mpishi mmoja mzuri sana wa chakula, aliandaa chakula kisha alimtengea rafiki yake. Ndipo Nancy kazi yake alikuwa ni kupiga picha tu na kuposti mtandaoni. Kila siku alipokuwa akikaa pale akipewa chakula tu anapiga picha na kuposti mtandaoni, yaani kama anatafuta wateja vile. Leo Nancy anamshauri Zue ni vipi atakuza kipaji chake cha mapishi, kwani anapika chakula kizuri sana. Ndipo Zue akamuuliza Nancy, nitaanzaje sasa, maana sijasomea kabisa. Ndipo Nancy anamwambia rafiki yake Zue, kama upo tayari mimi nipo tayari kulipia hiyo ada, kwa hiyo ni wewe tu. Lakini Zue anaonekana kuwa mzito sana. Mara ghafla simu ya Zue ikaita. Ndipo Zue alipoitazama alikuta ni simu ya Teles. Ndipo aliwaza kuipokea. Mara Nancy akamuuliza, uko sawa? Ndipo Zue akaamua kupokea simu. Upande wa pili tunamwona Teles akiwa anaongea, halo bidada Zue. Ndipo Zue akamwambia, hivi niongee neno gani wewe mwanaume? Ni kwamba hachana na mimi, na huo msamaha wako utanisaidia nini mimi? Na wakati huo mi kazi nimeshaachishwa na nimeshakwambia usinipigie simu. Ndipo Telesi akamwambia,
Nisamehe sana, nilitaka kujua tu hali yako inaendeleaje kwa sasa.
sikiliza kijana, naomba ukome kabisa kunipigia simu yako, iwe mwanzo na mwisho. Baada ya mazungumzo hayo, Nancy alichukua simu na kuiangalia Zue alikuwa anaongea na nani. Alipoitazama alikuta amesevu driver Botri. Ndipo Nancy akashangaa akamuuliza, kulikoni tena? Huyu kijana amekuwa ni msumbufu sana, ananipigia kila siku na nimeshamwambia aniache, kila siku ananisumbua, yaani huwezi amini, ameniharibia maisha yangu kabisa huyu kijana. Ndipo Nancy akamwambia Zue, huyu kijana hajakuharibia wewe maisha yako wala hajachangia wewe kupoteza kazi. Aliyesababisha hapa ni Alex mchumba wako, wala sio huyu driver Botri. Labda uniambie tu kwa mfano, Alex asinge kuchiti, ina maana kazi yako ungeipotezea wapi? Alafu kumbuka wewe ndiye ulisahau dokumenti zako kwenye gari yake, alikupigia simu hukupokea simu, na kama ungepokea ina maana kwamba usingefukuzwa kazi. Kwa hiyo usimlaumu kijana wa watu. Ndipo Zue akamwambia Nancy, hebu niache, awe Alex awe huyu sijui driver Botri, hebu mniache kabisa, tena usinikumbushe, hebu niache. Ndipo ghafla notification ikaingia kwenye simu ya Nancy. Nancy akamwambia Zue, umepata kazi. Si ndipo Zue akamrukia Nancy akaanza kumpiga makisi kama yote, akamwambia rafiki yangu, ni kazi gani tena hiyo? Ndipo Nancy akamwambia ni kazi ya kupika, maana rafiki yangu amevutiwa sana na mapishi yako, nimekuwa nikimtumia picha nyingi sana ya vyakula vyote ulivyokuwa unaviandaa, mimi napiga namtumia. Cha kushangaza zaidi, uwapikie marafiki zake 15 na kila sahani moja watainunua kwa naira 15,000. Ndipo Zue alikaa na kupiga mahesabu, akaona kwamba hizi pesa zitakuwa nyingi sana. Ndipo Zue akachukua maamuzi ya kuandaa chakula kisha na kukipeleka sehemu husika. Baada ya pilikapilika ya siku nzima, ndipo Nancy akamwambia Zue, rafiki zangu wamefurahi sana kwa chakula chako, hivyo wametoa oda ya chakula kingine kwa kesho. Ndipo Zue akafurahi kweli kweli, wakapangilia mipango ya hapa na pale ili kuiweka sawa. Upande wa pili tunamwona Telesi pamoja na Nancy. Kumbe bwana, hawa watu wana undugu, ni kaka na dada, yani mtoto wa mjomba na shangazi. Huku tunamwona Zue simu inaita, kumbe Nancy bwana akampigia simu ili kujua maendeleo ya hapa na pale, kama chakula ameshapeleka kwa wateja wake. Si ndipo Zue akaanza kutoa malalamishi, kila mtu anayempigia simu apokei, yani watu wenye magari yao wanalinga sana sana, tena hawa mapikipiki hawa mimi siwaamini kabisa, maana watanimwagia chakula. Hao wengine nawapigia simu hawapokei, kila anayempigia simu ananipanga tu, nashindwa nifanyeje mimi. Ndipo Nancy akamwambia,
Basi nisubirie nakuja sasa hivi.
muda si mrefu tunamwona Nancy pamoja na Telesi wanashuka ndani ya gari. Ndipo Telesi akashangaa sana, akamwambia mbona kama hii apartment naifahamu vile. Ndipo bidada akamwambia Telesi, usijali, niko rafiki yangu, twende. Ndipo bwana mkubwa wa Telesi akaitazama ile nyumba kisha akamwambia, hapana, we nenda, mimi nipo nakusubiria kwenye gari yangu hapa. Kama masiala, Telesi akaingia ndani ya gari akafunga mlango. Nancy akamwambia basi sawa, nisubirie hapa usiondoke. Lakini mwisho wa siku Telesi pamoja na Nancy waliingia ndani. Mara ghafla kivuruge akawa amefika, akamtazama Telesi kisha akamwambia, aliyekwambia uingie ndani mwangu ni nani wewe? Ina maana hujanielewa kabisa. Nilipokuambia ukae mbali na maisha yangu, unafanya nini nyumbani kwangu? Ndipo bidada Nancy akawa ameingilia kati, nini kimetokea? Mbona kelele jamani? Si ndipo Zue akamwambia, huyu ndo alifanya mimi nikafukuzwa kazi, nashangaa amekaa humu ndani mwangu amefuata nini? Ndipo Zue akamwambia, naomba utoke nje na nyumba yangu, toka. Ndipo Nancy akamwambia bidada, unamjua huyu ni nani huyu? Hebu tuliza akili basi, mbona unataka kupaniki ovyo ovyo wewe? Huyu ni mdogo wangu.
Kakaangu huyu. Pale pale ndipo Telesi alimwangalia bidada Zue kwa umakini sana, huku anamtafakari kwa kina zaidi. Wakati huo Zue anamwangalia Nancy kwa umakini sana, anashangaa, anamwambia ni kweli kabisa unachokisema. Baada ya muda mfupi ndipo Telesi akaamua kuondoka bwana. Dadake akamzuia, unaenda wapi wewe? Hebu kaa utulize akili na wewe, umekuwaje sasa? Telesi akamwambia dadake, nahitaji kuondoka, siwezi kuendelea kukaa hapa, sitaki niwe kikwazo kwa huyu dada bwana, hebu niache niondoke. Ndipo Nancy akaamua kutumia muda wake mwingi sana kumbembeleza kijana Telesi akaye atulize akili, kwani udada amekuwa na msongo wa mawazo sana kwa sababu mchumbake alimchanganya, pia alivyofukuzwa na kazi ndio haelewi wala hambiliki. Kwa hiyo usimfikirie vibaya, hayupo hivyo. Ndipo Telesi akaamua kukubali. Mara pale pale Nancy akamkumbatia blaza yake, kisha akamvuta mkono, akamshika Zue pia mkono, akamwambia wewe, huyu ni blaza yangu mpendwa sana ninayempenda, anaitwa Telesi. Telesi huyu ni rafiki yangu sana, anaitwa Zue. Kwa hivyo leo nataka niwaunganishe nyewe wawili wote mkae pamoja, msameane yaliyopita muyahache. Mara akawashika mikono kisha akawalazimisha wakumbatiane. Baada ya mambo kukaa sawa, Telesi pamoja na Zue tunawaona wanapakia chakula kwenye gari, kisha wanapanda gari na kuondoka. Wakati huo wakiwa njiani waliendelea kula stori za hapa na pale, kujuana zaidi. Ndipo bidada Zue akamwambia Telesi, mimi bwana, nilichokufanyia yote naomba uyasahau, naomba unisamee, nisamee kabisa. Ndipo Telesi akamwambia usijali, ondoa shaka, ila pole sana kwa kupoteza kazi yako. Movie yetu inageuka, leo ni siku nyingine tena. Ndipo tunamwona Telesi akiwa anakuja kuchukua oda ya chakula, anamkuta Zue akiwa analia. Ndipo Telesi ikabidi aanze kumbembeleza mwanadada, akamwambia shida nini, mbona unalia, waweza kuniambia? Ndipo bidada Zue akamwelezea, kisha Telesi akamwambia usijali, mimi kuna wazo nitakupatia. Baada ya kumpatia lile wazo, si ndipo Zue akapiga simu kuongea. Baada ya kuongea akawa amekubaliwa mchongo wake. Alimkumbatia Telesi kisha aliamka na kwenda chumbani. Leo ni siku nyingine, tunamwona Telesi akiwa katika hali fulani hivi ya kutojisikia vizuri. Baada ya Telesi kufungua mlango, anaingia bidada Zue, kisha anamsalimia, anampatia chakula. Ndipo Telesi anamwambia amsamehe sana, kwani leo hawezi kufanya kazi kabisa. Kisha Telesi akampatia Zue ufunguo wa gari ili Zue aende kusambaza chakula. Baada ya mihangaiko ya hapa na pale, tunamwona Zue akiwa amerejea nyumbani kwa Telesi, kisha anampatia ufunguo wa gari. Baada ya stori mbili tatu hivi, Telesi akaanza kukohoa bwana. Ndipo bidada akamletea maji ya kunywa. Telesi baada ya kunywa kikohozi kikatulia. Ndipo Zue akawa ameshtuka, huyu jamaa tangu asubuhi atakuwa hajala huyu. Ikabidi aingie jikoni bwana kuandaa chakula. Kweli bwana, chakula kitamu kikatengwa. Si ndipo Zue bidada huyu akaanza kumbembeleza Telesi ili apate kula chakula. Zue akawa karibu sana na mshikaji kwa hiki kipindi ambacho Telesi anaumwa. Ndipo Telesi akaamua kumuuzia wazo bidada Zue, akamwambia ni kwa nini tusiweze kuandaa video fupi kuanzia mapishi mpaka pale tunapofanya delivery. Ndipo Telesi akamwambia Zue, hii yote tunaifanya kwa sababu ya kuongeza wateja na wewe kufahamika zaidi. Ndipo Telesi alimtia moyo sana Zue na kumwambia hii yote inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Kweli bwana, mambo yakaanza, vyakula vikapikwa, picha zikapigwa kama zote, video zikawa za kutosha. Ndipo bwana Telesi akawa ameshika kamera amejikunja kweli kweli kama director mmoja hivi anaitwa Alpha. Piga nikupige picha. Kweli jamaa akazipiga video nyingi kweli kweli. Si ndipo jamaa njaa ikauma, mara akadokoa mnofu wa nyama akakimbia nayo, wakaanza kukimbizana mule ndani, wakawa nivute nikuvute. Ndipo bwana Telesi akaona bwana isiwe tabu, ndipo akaamua kupachika kipande cha nyama mdomoni. Si ndipo Zue akaenda kuking'ata, wakajikuta wote wameking'ata kwa pamoja, yani mdomo kwa mdomo, macho kwa macho, mara aibu ikawashika wote wawili. Ndipo bwana Telesi akamwambia Zue, mimi nilikuja kupiga picha tu, kwa hiyo muda wangu umeniishia, mimi naondoka. Si ndipo Telesi akaondoka, akawa amesahau kamera. Mara mlango ukagongwa tena, Telesi akafunguliwa. Wakati huo ameshikilia kipande chake cha nyama mkononi, akamwambia Zue, nimesahau kamera yangu bwana. Ndipo bidada akachukua kamera na kumpatia mshikaji. Huku upande wa pili tunamuona Nancy pamoja na Telesi. Ndipo bidada anamwambia mdogo wake, naona kama unampenda Zue hivi, ulishamwambia? Ndipo Telesi anamwambia dada yake, ni kweli kabisa ninampenda, ila nashindwa nimwambie vipi udada. Ndipo Nancy anamwambia Telesi, bwana usiniangushe, wewe ni mwanaume, hadi nikufundishe kweli mbinu za kivita kweli. Huku nyumbani kwa Zue tunamwona Alex amekuja amejipanga kweli kweli, kisha alimwomba msamaha Zue na kumvisha pete ya uchumba. Ndipo Alex akamwambia Zue, ninakupenda sana mke wangu, naomba unisamee, yaliyopita tuyaache, tuyasahau kabisa. Baada ya muda tunamwona Telesi pamoja na Nancy wanaingia nyumbani kwa Zue. Ndipo Zue akiwa na shauku kubwa sana anamshika mkono Nancy na kumpeleka chumbani kwake akiwa na furaha kweli kweli. Ndipo Telesi alimpatia Zue zawadi yake aliyokuwa amemletea. Baada ya kufika chumbani, Zue akamwambia Nancy, mimi bwana Alex amekuja nyumbani kwangu hapa, ameniomba msamaha, tumeongea imeisha. Cha ajabu zaidi amenivisha pete ya uchumba. Nancy akapigwa na butwaa, akamuuliza, hivi unajisikia amani kabisa kurudiana na huyo ex wako huyo? Mtu amekuumiza, amekusaliti mbele yako, bado unakuwa na moyo wa kumrudia kweli? Si ndipo Yakaanza kati ya Nancy pamoja na Zue. Mapenzi acha yetu mapenzi. Ndipo Nancy akaona Zue aelewi kabisa, ndipo akaamua kumchukua ndugu yake wakaondoka. Filamu yetu inatupeleka moja kwa moja kwa bidada Nancy pamoja na Telesi. Ndipo Telesi akamwambia dada yake, naomba uniambie, tangu umetoka chumbani kwa Zue ueleweki kabisa, umekuwa tofauti, kuna jambo gani ambalo amekwambia? Niambie basi. Si ndipo Nancy akamwambia mdogo wake kwamba Zue amerudiana na ex wake. Ndipo akaanza kumtupia lawama mdogo wake, we naye yote haya umesababisha wewe, ungemtongoza mapema yote haya yasingetokea. Ndipo Telesi alikoswa pozi kabisa, lakini Nancy akamwambia binamu yake, mimi najua Alex hampendi huyu dada, kuna kitu tu. Lakini mbali na hayo yote kutokea, Telesi aliendelea na shughuli yake kama kawaida ya kusambaza chakula. Akiwa nyumbani kwa Zue, mara mlango uligongwa, si ndipo anaingia Alex. Mara Zue anashtuka. Alex anamuuliza huyu ni nani? Zue anamwambia Alex, oh, nimesahau kuwatambulisha. Ndipo Zue anamgeukia Alex kisha na kumwambia huyu anaitwa Telesi, ndiye anayenisambazia chakula kwa wateja wangu. Kisha akamgeukia Telesi akamwambia huyu ni mchumba wangu, ndiye anayetarajia kunioa. Baada ya utambulisho huo, Alex alionyesha dharau mbele ya Telesi. Hii ni siku nyingine tena tunamwona Telesi pamoja na Zue wakiwa wamekaa. Telesi alimwambia kwa nini sasa hivi hupiki chakula? Ndipo Zue akamwambia Telesi, nisamee sana, mchumba wangu ameniahidi kunitafutia kazi kubwa sana, hivyo ameniambia niachane na masuala ya kupika chakula. Telesi alishangaa sana, kisha akamwambia Alex hakupendi, angekuwa anakupenda angesumbukia ndoto zako. Ndipo Zue akamwambia Telesi, unasema kwamba nipendi, angekuwa nipendi angenivalisha pete. Ndipo Telesi aliamua kuondoka. Baada ya kufika nyumbani, aliamua kumpalamia dada yake na kumwambia, mwambie rafiki yako aache upumbavu. Si ndipo Nancy akamuuliza shida ni nini? Telesi akamwambia rafiki yako ameamua kuacha kazi ya kupika. Si ndipo simu ikaita bwana, tunamuona Nancy pamoja na Zue wanaongea. Ndipo Zue anamwambia Nancy, kwa nini mdogo wako ananikasirikia? Mdogo wangu anakasirika kwa sababu anakupenda, hataki kuona ndoto yako ikipotea. Si ndipo Zue anapigwa na butwa, anashangaa, ananipenda? Leo kwa mara nyingine tena tunamwona Telesi akimfuata Zue. Bidada huyu akamwambia Telesi, naomba usinifuatilie tena, nimeshakwambia mimi ile kazi nimeshaiacha, siwezi kuendelea nayo. Sasa hivi nina mpango ya kazi kubwa kubwa, nimeshatafutiwa na mume wangu jamani. Telesi akamwambia hayo sio mawazo yako, hayo ni mawazo ya mchumba wako. Hivi kweli unakubali kupoteza ndoto yako? Aliyeniambia anataka kuwa na hoteli kubwa hapa mjini ni nani kama sio wewe? Aliyekuwa anasifika kupika chakula kizuri kwa hapa mjini ni nani? Sio wewe? Ndipo Telesi alipoona Zue aeleweki, aliamua kumwacha na kuondoka. Usiku wa leo tunamwona Zue pamoja na Alex. Zue alimwambia mpenzi wake, nahitaji uende nyumbani ukajitambulishe ili tufanye ndoa rasmi. Lakini Alex alionekana kuwa busy sana na simu. Si ndipo Zue akaamua kunyakua simu na kusoma message alizokuwa anachati. Kwa mara nyingine Zue hakuamini alichokiona. Kumbe Alex alikuwa anampenda Zue kwa gelesha tu ya kumiliki kampuni ya baba yake. Yaani baba yake Alex alimwambia Alex akifanikisha kumwoa Zue basi atammilikisha kampuni. Ndipo Zue hakuambilika kabisa, alimfukuza tena kwa mara nyingine Alex ndani mwake. Kwa mara nyingine tena kulipopambazuka, tunamwona Telesi akiwa anambembeleza bidada kwa maumivu aliyoyapitia. Alikuwa mfariji mkubwa sana kwa Zue. Ndipo Zue alipoegemea kwenye kifua cha mshikaji na kuanza kubebika. Baada ya siku kuendelea mbele, tunamuona Telesi pamoja na Zue. Telesi alishindwa kuvumilia kabisa, ndipo akaamua kumfungukia bidada huyu maupendo na makopakopa alionayo ndani ya moyo wake. Baada ya bidada Zue kusikia maneno hayo kutoka kwa Telesi, alimtazama sana mwamba, kisha akamwambia, kweli kabisa umeamua kunipenda, hakika nitakupenda siku zote katika maisha yangu. Baada ya maelewano kati ya watu wawili hawa, maisha yakaendelea, yaani wakawa wapenzi. Ukiagiza chakula unaletewa na wapenzi. Na huu ndio mwisho wa filamu yetu, baada ya kuona watu wawili hawa wakiendelea na maisha yao kama kawaida ya kusambaza chakula. Usichoke, endelea kuwa karibu na chaneli yako pendwa kabisa. Kama hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata notification ya kila movie tunayoweka.
Hapa utaweza kupata hadithi fupi na za kuvutia za movie pamoja na maelezo ya kina kuhusu wahusika na matukio.